Jamani, na mimi ni mle mle, tunapiga mle mle. Yaani kusema kwamba eti tuache kuongea, tutakuwa tunawapa mwanya hawa watu. Tusiache kuongea. Yaani hilo ndio lipigeni marufuku kabisa. Yaani pigeni marufuku, mkiacha kuongea na maana na nyie mnapotea. Yaani nakwambia ni sawa na kupoteza simu. Umeona? Yaani ukiacha kuongea sasa hivi kuhusu msiba, tunapotea na sisi wote hapa. Hatutaonekana, hatutasikika. Sasa hizi tunasikika kwa sababu tunaongea. Yaani hivi mnaona tunasikika kwa sababu tunaongea. Akiongea sio akina Lecho, akina nani wanaongea, ndio maana unakuta wanasikika. Na wakisikika wana paralyze. Yaani wanawakera wale watawala. Mkiacha kuongea tu kwishne, tumeisha. Kwa sababu gani? Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini tuache kuongea wakati tunashushwa kwenye live? Hebu fikirieni kwanza hicho. Kama jana tumepigwa live zote. Haya. Maana yake ni kwamba CCM hawataki hizi kero, zinawakera. Sasa tukisimama tukasema, maana yake nimeona sehemu nyingi sana, acheni kuongea, ingieni kwenye, hapana. Tujigawane tu majukumu, tugawane majukumu. Watakaoingia ground na wenyewe wawepo, wanondo wawepo, wa kuandika barua huko kwa mawaziri wa nje wawepo. Yaani ni kama jeshi, kikosi cha anga, sijui kikosi cha nchi kavu, sijui cha majini. Lakini mkisema kwamba eti tuacheni kuongea, tumekwisha. Tumekwisha. Tugawaneni tu majukumu. Tugawaneni majukumu. Anayeona anakava wapi anacheza pale pale. Kama hivyo namuona, nimesikia Mtanzania anasema wa ground wameshafanya yao Mbeya kule. Umeona? Juzi juzi walifanya yao huko nani Arusha Chuga, nilimsikia kwamba watu wamemvua jeshi nguo. Kwa hiyo kila mtu anapiga pale anapopaweza. Wale wa comment tumekubaliana tunakwenda kupiga comment wapi? Kwa wasanii wale wa Marekani wale maarufu. Kama wenyewe CCM, simuona wameanza sasa hizi. Wameanza na yule Tyrese, na sisi tutafuteni msanii ambaye tunajua tutamudu, tukampige maiti za kutosha. Sababu maiti ndio kimbilio letu sasa hizi. Zile, yani ule msiba ndio kimbilio letu. Waliokufa ndio wametuachia hicho. Wametuachia hicho, tukiendeleze mpaka tupate walichokuwa wanakitaka. Tukisema tuuache msiba, hatukubali. Ndio maana linamuumiza hata kiongozi wa nchi. Anachanganyikiwa, hawa vijana mbona bado wameushikilia tu msiba? Hatuwezi kuuachia mpaka tupewe katiba mpya. Ndio walichokuwa wamekufa wale. Angalia zile speech za jana na juzi za wale yule wakili sijui nani anaitwa Madereka na huyu aliyekuaga Chadema zamani. Zisikilizeni zile hotuba zao, zinaumiza. Zinaumiza mioyo. Zinaumiza mioyo. Anahoji, yani mpaka mimi nilitaka na kulia. Anahoji, ilikuwaje mmewakuta watu wanaangalia mpira na mkawaua? Swali, kwa nini mliwaua? Na kwa nini hao wengine mliwakamata mkasema ni wahaini wale 200? Na kwa nini wale mliwaua? Hawa mbona mliwakamata mkasema wahaini na rais akatoa msamaha waachiwe? Kwa nini asingekuwa amewaambia kabisa mtakao wakuta waandamani wasipigwe? Alitakiwa aseme hivyo. Atakayekuta andamani yumo.
Ni mimi peke yangu simsikii kaka Sama ama?
Hata mi pia simsikii kabisa.
Kaka Sama kama unatusikia usikiki. Jamani mkomentie hapo chini kwamba usikiki. Au nyinyi mnamsikia hapo chini?
Naona network yake itakuwa imecheza. Mtandao wake utakuwa umecheza. Wote tumsikie hapa.
Watu tutap tap jamani hapa tutume
Ngoja nimmutie maiki. Sijui kama hata asikii nadhani hata yeye. Kaka Sama unatusikia? Hatukusikii wewe.
Ya kwanza alafu atajua kwamba akiwasha atajua alikuwa asikiki. Amkomba nimekutumia DM.
Ingia.
Huku kaka Sama na sort out, naomba tu tap tap jamani wapendwa, tap tap, like and share. Bado hata tujafika 100,000, imagine. Kaka Sama, Kaka Sama,
Amesema yeye anatusikia, anasema yeye anatusikia lakini yeye ndo hatumsikii. Sasa sijajua itakuwa labda network yake imecheza. Na pia jamani tunge tap tap, unajua tuna nani tunazubaa sana ndio maana nani na ganda ganda, live na ganda ganda. Hem tu tap tap, kila mtu alike jamani, tap tap. Kila mtu tap tap, yani tutumie nguvu nyingi sana ku tap tap ili live isicheze cheze.
tap tap, Kaka Sama, naomba ushuke upande tena. Kaka Sama, naomba ushuke upande tena. CCM wawaji, naomba uhimize kutap tap, karibu.
Kila mtu tap tap. Mimi naona Joel Rimo, hebu naomba umute mic yako. Jamani, na mimi naomba.
Yote hiyo kwa sababu hawataki tupige nondo. Umeona? Jana nilikuwa naingia naona majina ajabu ajabu, nisema hawa wageni mkiongea sauti nazijua, mpaka nikawa nachanganyikiwa. Kwa hiyo jamani, tusikubali kabisa kuacha kupiga nondo. Mimi nimeona kama jana, nimeona Mtanzania nondo zake zinasambaa na nini. Mtanzania amesema jana vizuri tu, sasa hivi tuwe tuna rekodi. Yaani tukiongea hata clip 4 5 tunavurusha, zitakuwa zinasimama zile clip badala ya live. Kwa sababu wao wanazibani live. Sisi tupeleke vitu, peleke vitu. Yaani tukimaliza kuongea zinasambaa. Peleka kwa Ruge, peleka kwa Twa, peleka kwa nani, pelekeni kote kwa kina Lecho Dangu, peleka Mnuruva, vinaenda vinazunguka. Hizi saizi zinawakera sana hizi nondo. Sisi hatuwezi kunyamaza. Wameua watu bila makosa. Wameua watu bila makosa, hatuwezi kunyamaza kabisa. Huu msiba tutakaa nao mpaka siku ya katiba mpya. Tunapewa katiba mpya kabisa, ndio tunakubali. Tunasema sasa msiba umeisha. Inaumiza jamani, Watanzania, inaumiza sana. Watoto wetu wanatolewa ndani, wanaambiwa lala chini hapo, wanapigwa bastola, wanapigwa mabunduki. Wana makosa gani? Wale wa barabarani wamewamaliza, wakaanza kufungua milango ya ndani. Na ushahidi tunao. Kuna mtu kijana tulimuona mahakamani ana bukta boxer. Ule ni ushahidi tosha kwamba watu walikuwa wanaonewa. Watu wako kwenye starehe, mtu yuko na mpenzi wake anafumuliwa. Alafu mje mtuambie kuna nini? Jana nimemsikia huyo kiongozi eti anaanza kusema eti mambo mengine mnanisingizia tu, eti mpaka chakula cha Lissu kunyimwa ni mimi. Wewe ndio kiongozi wa nchi, wewe ndio mfariji namba moja wa Watanzania. Unaposema kwamba eti Lissu kunyimwa chakula eti sio mimi, maana yake nini? Hivi nyie niwaulize swali, mtoto wako ndani akikosa kula, baba mtu anasema mnanisingizia, baba mtu aanze kulalamika, mnanisingizia mimi ndio nimemnyima chakula. Hiyo sentensi inakaaje? Hiyo sentensi inakaaje? Baba si ndio mwenye nyumba? Kikikosekana chakula alaumiwe nani? Si baba? Sasa kwa nini yeye anaanza kusema kwamba oh, kunyimwa kwa Lissu chakula mimi sihusiki? Maana yake ni nini? Ajijui hata kama yeye ni kiongozi, ajijui nchi inaenda hapa. Kama kiongozi ajui wajibu wake, maana yake nini? Kwa sababu ukisoma historia inakwambia kwamba kiongozi wa Tanzania ndio mfariji namba moja, rais. Sasa sisi kwanza tumtambui, anaruka. Anayewaamrisha hao magereza nani kwamba wanyime chakula wafungwa? Si yeye kiongozi wa nchi? Angekuwa kama anawapenda Watanzania, angesema siku moja Mafere akamatwe. Angesema kabisa kesho chakula Lissu apewe, kama angekuwa anawapenda Watanzania. Leo angalia mkuu wa majeshi baada ya kumshambulia kwenye mitandao, baada ya kumpigia nondo, leo kabadilika. Kwa nini? Ndio maana tunasema nondo ziendelee. Anayepanda hapa juu anasema kwamba acheni kupiga nondo, muende ground mpige block. Nondo ziendelee. Leo Mkunda akasema, Mkunda kwa kauli yake leo anasema kwamba hili jeshi ni kwa ajili ya Watanzania, tusiwanyanyapae Watanzania. Maana yake nini? Juzi aliongea utumbo, kasawazisha. Juzi aliongea utumbo, amepigwa pini. Leo kaja na hoja ingine kwamba jeshi hili ni kwa ajili ya Watanzania, lazima. Angalia wakati juzi anasemaje?
Jeshi litaanza kuingilia kati. Mbona leo kauli yake imekuwa laini? Mbona kauli yake leo imerudi kwa Watanzania? Wanaambiana, unapozidi kuongea hivi unazidi kuwachukiza. Hebu badilisha kauli. Wanamshauri saizi wazee wenzake wanamshauri, nendeni mkaangalia leo, si ameposti leo, angalia anachosema leo na angalia alichosema juzi. Ndio yale yale ya mkuu wa nchi huyu haramu, kwamba walioandamana ni wahuni wahuni tu, walioandamana sio Watanzania, walioandamana walikuwa wajui si marimbuke. Leo mnaomba maliziano kwa lipi? Kwa sababu waandamanaji sio Watanzania. Maliziano ya nini? Mmewaua Watanzania bila hatia. Hakuna kitu kinaniuma kama wale vijana waliokuwa wanaangalia mpira na wale vijana waliokuwa wako baa. Tazameni Watanzania, mtu yuko baa, wanakunywa, wamejifungia, hawana habari na maandamano, wanapiga bendi yao, wamestarehe. Wewe polisi unafika, unaubomoa mlango, unawatoa, unaanza kuwahoji. Baa ni ya nani? Hayupo mwenyewe. Meneja huyu hapa, mwanamke alikuwa. Aya, lala chini hapa wewe, na sisi wateja. Wengine walikuwa wanapiga piga bendi pale, wakazitoa na zile ngoma nje, wanawalaza chini. Sisi tunawaangalia tukajua kwamba watasamehewa. Mtu anamimina risasi kwenye migongo. Jamani, hivi wale walikuwa ni Watanzania kweli waliokuwa wanaua? Ajitokeze kiongozi yoyote wa CCM aseme makosa yale waliofanya. Hatuwezi kukubali. Wale walikuwa na makosa gani? Wamejifungia baa, wanalewa wenyewe, wanaenjoy wenyewe, hawataki maandamano. Unawatoa afu unawahoji. Ulikuwa unawahoji wa nini kama unawaua? Uliwahoji na wamekujibu, wanakuambia kabisa wale vijana, meneja ni huyu hapa mama, wanakujibu, alafu unawaua. Alafu tunaona kabisa wameisha kufa, unawakanyaga shingo kuhakikisha, yani nini maana yake mpaka mnatuliza machozi? Alafu leo mnakuja hapa mnasema maliziano. Maliziano ya nini? Waombeni msamaha wa Tanzania, tena msamaha wa Tanzania, wapeni katiba mpya, ndio Watanzania mtawafuta machozi. Bila hicho hamwezi kuwafuta machozi wa Tanzania milele na milele, kwa sababu yasemekana waliouliwa wenda wakafika laki, wenda wakafika laki, kwa sababu kuna vijana waliokuwa wanatakiwa kufanya mtihani hawaonekani, 400,000. Wenda wakafika laki, kwa mujibu wa askari mmoja alipigwa huko sio wapi, akawa chizi chizi huko, akalopoka huko usijimbea mbea huko. Kwa hiyo hapa tukubaliane, kama upo wewe wa CCM, vaa kiatu cha wale watoto waliokuwa wanaangalia mpira. Tena ilikuwa mechi ya Manchester. Unawatoa mle, unaanza kuwalaza chini, unawafurumusha, alafu vaa kiatu cha hiyo baa, alafu vaa kiatu cha yule binti aliyekuwa anaenda kusaga unga, vaa kiatu cha kale katoto ka miaka 2 kalikuwa kanakosa gani? Kwa sababu unapoweka target unaona unachokifanya. Unapoweka target unaona unachofanya na unaona unakokwenda kupiga. Huwezi kupiga bila target. Target lazima uangalie kwanza, napiga wapi? Unapiga katoto ka miaka 2 kanaandamana, unampiga mama amekupa mgongo. Sheria za jeshi zinasemaje? Sheria za polisi zinasemaje mtu akikupa mgongo? Zinasemaje mtu akishakupa mgongo? Akishakupa mgongo ni sawa na kusalenda. Hawezi kukuzuru, hana bunduki, hana kitu chochote. Amekupa mgongo na hana bunduki, ana fimbo tu ameshikilia, anakimbia, nampiga kwa nyuma. Alafu wewe umesomea jeshi, unampiga mtu kwa mnyuma, hana silaha, tena mwanamke mjamzito, unashindwa nini hata kumkimbilia tu mkamate? Hayo mazoezi mnafanya ya nini? Alafu mnakuja hapa mnasema kwamba sisi tunaleta taharuki. Tunaleta taharuki au inatuuma mioyo ile, inatuuma ile damu. Mmemwaga damu lita 70,000. Watu wanaosema, wataalamu wanasema kwamba ni bwawa. Wataalamu wanakuambia ni bwawa, lita 70,000 ni bwawa, ni bwawa, ni bwawa. Na tena sio 70,000 tu, kama wamefika laki, lita ngapi? Zidisha, zidisha lita 7 mara 100,000. Ameua watu wangapi? Alafu leo mnataka msamaha. Angalia wenyewe walioua saizi wameanza kuwa kama wewe, hata wakitembea hawagusi vizuri chini. Au walioua wenyewe wanatetemeka tetemeka tu, hawajui wanachofanya saizi duniani. Alafu nyie mnakuja hapa, nyie UVCCM, eti wahaini Wahaini kwenye ubora wao, mnatuita wahaini sisi, wakati sisi ndio tunatetea roho za watu waliokufa, wakati nyie ndio majambazi, nyie ndio mmeshiriki mauaji. Hamtakuwa na raha, vizazi vyenu havitaisha kuwa na watukuu, hamtakuwa na wajukuu. Yaani utawala wote huu wa Samuya hautakuwa na wajukuu. Piga ua, wajukuu tutawapeleka wakazibe mabeseni. Hao watoto wenu wataziba beseni, mimi nakwambia wataziba beseni. Tafirisi kila kitu kama alivyofanywa mtoto wa Lungu kule Zambia. Wamebeba kila kitu, na ndipo tunakokwenda kufanya. Anakuja rais mzuri, atafilisi kila kitu. Nyie mlioko bungeni wote, yani nyie ni waathirika watarajiwa. Bunge zima ni waathirika watarajiwa. Tupo hapa, labda atakaye kuja kuongoza sijui awe nani, lakini ukitoka huu utawala, nyie mliomo bungeni wote nyie mnafilisiwa. Nendeni mkajenge huko Dubai kama Abduli, nendeni mkajenge kama Abduli huko, na tutawafata huko, tutawafata huko, tutaziambia zile nchi. Watu wanapigwaga maminada mpaka kule, kwa sababu mnawaonea Watanzania, mmewaua na bado mnawatesa, bado mnawabaka, bado mnafanya maupuzi, hakuna hata kuwapa aweni. Sasa hivi ni shida tu vijana, mpaka nimetumiwa mapicha, vijana wanatembeza njegere, vijana wanatembeza njegere. Nasikia njegere sio kakopo shilingi 100 mpaka aipate buku, anatembeza njegere, anatoa njegere Kariakoo mpaka anatembea kwa miguu mpaka Kigogo kule, Kigogo si wapi, analifurushi la njegere. Alafu wake zao ndio wanakuja kuwaambia una nguvu za kiume. Utakosa nguvu za kiume, umetoka na manjegere Kariakoo mpaka huko Kigogo nini? Umebeba lifurushi na bado unapiga kelele tu barabarani, hey, njegere, njegere. Sasa unaona shida hizo. Na saizi vijana wengi, na mmoja nimeambiwa anakusanya madumu, anakusanya madumu mengi kweli kweli, anaenda kupata 3,000. Hebu fikiria mnavyowafanya Watanzania wawe, alafu Tanzania ukiangalia kwenye magugo humu ni nchi ya 6 kwa madini duniani, ni nchi ya 4 kwa uzalishaji wa dhahabu Afrika. Wanatengeneza tani 55,000 kwa mwaka dhahabu. Baada ya Afrika Kusini kuna Ghana, kuna Mali, kuna Tanzania. Wanatengeneza milioni 55.4 milioni tani za dhahabu. Alafu leo vijana mnatembeza njegere na kukusanya chuma chakavu na kugombania mradi wa kutembeza maji kwenye foleni, na kaajira ambako mnakaona ndio kaajira ka utajiri, bodaboda, eti bodaboda ndio wamepatia maisha. Alafu nchi mnapeleka wapi zile hela? Mwambieni Angela Kizinga arudishe. Mnampa bilioni 16 za nini? Na nchi hata iongei. Abduli bilioni 4 za nini? Yule sijui Masauni kenda kuonga 1.5 bilioni unahonga. Alafu leo hapa mnakuja kutuambia nchi ni maskini. Saizi mnaenda mpaka Kosovo. Sijui amepiga self na Kosovo. Saizi yani mnaenda nchi za ovyo ovyo tu. Kwa sababu nini? Mmepoteza mwelekeo. Nchi zilizokuwa zinaisaidia Tanzania za Scandinavia zimepiga pini. Na sisi tuendeleeni kupiga pini. Anayejua kuandika barua, sukuma barua kwenye Scandinavia kule, Norway, Denmark, Sweden, Finland, sukumeni barua za kutosha. Juzi wamepiga pini bilioni 31. Wamepiga tena yani pigeni pini hata, tumeni barua za kutosha mpaka maji wayaite mma. Watupe katiba mpya. Hayo maliziano sisi hatutaki, tunataka katiba mpya tu. Yaani Watanzania tushikilieni kwenye katiba. Maliziano tupilia mbali. Tukishikilia katiba hawa wanatoka. Hawa wanatoka. Wanatoka. Lakini bila katiba mpya hawa wataendelea kutunyanyasa. Mimi nimemaliza, asanteni.
Asante kaka Sama. Jamani, Mmeshasikia, sijui mmerekodi hiyo. Maana mimi nimeshindwa, hata wananiambia naweza nikarekodi, nimeshindwa. Mrekodi ndo vitu vya kurekodi vya maana na kuvipeleka sehemu.
Jamani, jamani, naombeni mnifollow mimi One Love, naombeni mnifollow One Love, hapa ndo Dudukwe, nifollowni jamani, naombeni mnifollow One Love,
Waambie wataptapu basi, live inaganda. Wakimwonaga Kasama anataka anaifanya vile atakavyo.
naombeni mnifollow, naombeni mnifollow One Love.
Jamani, naomba mtaptapu basi.
Hivi vipande
Kila mtu ataptapu. Na niwakumbusheni tu kabla mtu mwingine hajaongea, niwakumbusheni tu kwamba watu mnatakiwa kujiunga Discord.
vipande vipo vya kurekodi.
Discord kuna mipango mikubwa sana kule inaendelea. Tunaandaa maandamano makubwa kwa ajili ya kuandamana kwenye sikukuu ya Idi na Pasaka. Maandamano ya sikukuu ya Idi na Pasaka yanaandaliwa makubwa sana kule Discord. Sasa kama hujajiunga Discord, hebu fanya mchakato.
Asante J Backford kwa kusupport live, shukrani.
Kama hujajiunga Discord, hebu fanya mpango jiunge Discord. Na kama hujui kujiunga, unaweza ukamtafuta Mkomba au Maboi, ufanye mpango jiunge Discord, jiunge Discord.
Jamani, mimi nawaaga basi, baadaye tena tutaonana night kwenye nondo za dini, sijui za nini, za mambo ya wachungaji. Na mimi napiga za kichungaji, nimo naziweza.
Wacha. Basi tunazisubiri kaka Sama. Haya, si tupo, kama ikianza basi utajua tu hapa.
Nakuja kupiga nondo kule za kichungaji. Mimi mtoto wa mchungaji, unajua mimi mtoto wa mchungaji mimi.
Karibu. Ah, Kasama kweli. Na minondo yote kumbe mtoto wa mchungaji.
Ya Mungu tena. Muulize mtu yoyote wa Mwanza. Mimi mtoto wa katekista kabisa wa kanisani hasa. Babangu alikuwa mchungaji mzuri tu. Kwa mtu ambaye ananijua hapa, kama ananijua ataandika comment. Nimekulia kanisani miaka yote.
Lakini una sauti ya kichungaji Kasama, unajua eh?
Kwani kuna sauti za kichungaji?
Si ndo kama hiyo hapo nani Mwamposa hakupati hiyo sauti.
Maana nimekulia kwenye zile sauti za hivi, Bwana awe na. Sijakulia kwenye zile za hamna. Mimi nimekulia kwenye sauti zile za Kikatoliki, si unazijua tena za nyimbo zao zile.
Ina kumbe zile za mimi nikajua kama za kina Mwamposa.
Hamna. Mimi nimekulia kwenye Ukatoliki. Mwanza, kama mtu ambaye anapajua Mwanza, lile
Ah, kumbe ndio maana kumbe ndio maana uliwavalia njuga wale mwamba mwamba, kumbe ushajua.
kanisa kuu la Mwanza pale town kabisa pale, mimi ndo nimezaliwa pale.
Sasa nakumbuka.
Wanaotaka kwenda kuniteka waende pale. Mimi nimezaliwa pale kanisani. Kanisani ndani kabisa mle, kwenye fence mle.
Eti wanaenda kumteka.
Kwa hiyo unaotaka kuteka wewe nenda pale mkaulizie, mtakuta details. Kwa sababu hawana kazi.
Sasa anakupata labda familia.
Hawana kazi. Kwa hiyo hivi
Hapo tena anaanza kwenda kuulizia.
kwa mfano unatetea watu waliouliwa, alafu wewe unayetetea unakuja kuuliwa. Hebu fikiria upumbavu huo.
Aise,
Ujinga sana.
hii Tanzania hii,
Yaani hatuna nchi saizi.
Sudani nasubiri.
Hatuna nchi saizi. Yaani wasipotoka. Wewe angalia saizi euro 100, saizi euro 100 eti hela ya nyumbani 320,000. Angalia pesa linazidi kudidimia tu. Hebu fikiria. Yaani saizi mpaka Rwanda, saizi mahela yetu na Uganda yapishani.
Yaani Sudani tunaelekea.
Yaani upumbavu wa hali ya
Alafu Uganda anakuja kuwekeza Tanzania.
wewe ushaona waziri wa mambo ya nje kageuka Mwijaku, kuna nchi hapo. Kazi yake kupiga selfie tu anawadanganya watu. Yaani kazi yake kutafuta watu kupiga nao picha tu. Kamaliza kupiga picha na bunge la Ulaya, hapo kesho yake wakapiga pini. Wakapiga pini pesa. Ina maana anapiga maself tu.
Katoka kupiga picha na wabunge wa Ulaya. Sijui mambo ni shwari Tanzania. Kesho yake tukasikia Tanzania yanyimwa sijui bilioni 100. Sasa hapo si ni waongo. Waongo.
Wanajidanganya wenyewe, yani wanajitekenya
Wanakuja kuwaonyesheni nyie tu wa Tanzania hapa.
na kucheka wenyewe. Eti wanatudalishia sisi waandamanaji
Okay jamani. Poa basi, tutaonana baadaye Mkomba.
kwamba mlilinga na haya. Kaka Sama, si tupo basi, tunakusubiri jamani. Karibu kaka Makabati, nimekuona. Calculator Zam.
Nawakumbusheni jamaa, nawakumbusheni muda si mrefu Discord kutakuwa na kikao, kutakuwa na kikao cha mapadri na mashehe. Ushawahi kukutana na hicho kikao hicho? Ushawahi kukutana na huo mkutano ambao umechanganya mapadri na mashehe, wote wanapiga nondo. Mshawahi kukutana nondo za mapadri au mashehe nyie, wote wakiwa pamoja? Sasa leo ndo kinaumana huko Discord. Kama upo Discord kuna vitu vingi utavimisi na huo unavimisi kila siku. Hebu fanya mchakato, kama hujajiunga Discord, jiunge Discord haraka, njoo Discord, muda si mrefu kutakuwa kuna mkutano ambao umechanganywa mashehe, maustazi na mapadri, mapasta humo humo. Yaani ni kinaumana leo kule kwenye Discord mle ndani. Yaani ni sio mkutano wa kukosa, ni mkutano wa I say nie. Njoeni Discord jamani. Kama hujajiunga Discord, muangalie, angalia namna ya kujiunga Discord ni simple sana, hamna ugumu wowote. Kama hujajiunga Discord leo kuna mkutano mkubwa sana, mkutano ambao unakutanisha mapadri, yani dini zote mbili, mapadri na mashehe. Kule ndani watakinukisha leo mle ndani Discord. Unachelewa nini sasa? Unazubaa nini? Utaki kupiga, utaki kushuhudia, kusikiliza utamu, kushuhudia utamu. Hebu fanyeni mchakato. Na pia ukiachana na mkutano wa leo, kuna program zinaendelea sana, kuna mipango inaendelea kule Discord kule. Watu ambao mko Tanzania sasa sana, watu ambao mko Tanzania, mko nje ya Tanzania, wote wote wote, kuna magrupu mle ya diaspora, magrupu ambayo watu ambao wako Tanzania, vijana, mabinti, wa mama, umeona? Hadi magrupu, hadi kuna grupu la mashehe, kuna grupu la mapasta, mapadri. Yaani njoeni Discord jamani, njoeni Discord, tunapanga mipango upya ya kulikomboa hili taifa. Mipango upya upya. Alafu leo kuna nondo za hatari, nondo ambazo zimepigwa mixer, yani ni mchanganyiko wa kipadri padri, kisheheshehe, kipasta pasta, kiostazi ostazi. Nyie leo kuna raha leo. Leo kuna raha, hamna cha kumisa hapa. Kimbieni, kimbieni, kimbieni Discord, kimbieni Discord, kimbieni Discord. Asante, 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 asante. Pia tusisahau kutap tap jamani, tusisahau kutap tap. Kila mtu atap tap jamani. Hii live yetu hii inashambuliwa sana. Itashushwa hii. Naombeni niwakaribishe ambao hawajaongea na waongee kidogo, waguse guse kidogo wakati tukiwa tunaelekea kwenda Discord kule.
Upendo, mbona mmemute wote? CCM na Dudukwe. Dudukwe wewe kwani haupo hapa? Hebu naomba nisaidie kukaribisha watu jamani. Muda mwingine natoka.
Ningeomba naona amefungua wawili hapo, kuna Sam hapo na calculator. Sasa Sam, naona umefungua nani mic yako. Kama una cha kuongea unaweza kaongea kidogo hapo ili Sam. Sam, kama Sam hujawa tayari basi tunaweza kumkaribisha Makabati. Makabati hapa ongee mawili matatu. Makabati karibu. Jamani, ambaye nawakumbusheni ambaye hajajiunga Discord kule muda si mrefu tuna mkutano.
Oe aitwaje? CCM ni wauaji. WhatsApp Discord saa ngapi jamaa nini? Mashehe na mapadri. Maaskofu na mashehe.
Mida ya saa 4, saa 4, saa 4. Kwa hiyo wengine washaanza kukimbia tayari kule.
Kwenda kuandaandaa mazingira ya nani ya maiki zao. Kwa hiyo saa 4 wote pale tutakuwepo pale, tunasikiliza nondo za mashehe na mapadri, yaani ni mchanganyiko wa dini zote mbili.
Hiyo itakuwa poa hiyo. Hiyo itakuwa poa sana hiyo. Maanake unajua tujapata hizo za manini kitambo. Hatujawasikia, unajua.
Makabati wewe haumo, kaka Sama yeye kwenye upande wa padi yumo. Wewe je? Maana leo watu watapiga maombi huku kama kuna ushehe kidogo.
Upande mimi si upande wa shehe. Jana niliomba wewe Amkomba ulikuwa wapi wewe?
Shehe wewe.
Mimi niliomba jana yule Dr.
Ah, uliomba wapi Makabati mimi nisiwepo jamani?
Makini. Nilikuwepo jana, niliomba pale Discord.
Makabati wapi huko?
Walai tena niliomba Discord pale.
Ah, kweli mashallah.
Alafu akaendeleza nini yule.
We shehe eh?
Ile juu juu. Ile juu juu tu, hata si shehe.
Mashallah. Kuwepo.
Ile juu juu.
Mashallah, mashallah Makabati, kumbe na wewe umo, uvumi na wewe umo.
Ni ile watu
Basi tunakutegemea leo, leo watu watakuwa wengi upande wa eh?
Amkomba. Amkomba ni ile watu wamo na mimi nimo. Unajua?
Na wewe hauvumi lakini umo.
Wenye nimo wenye wamo na mimi nimo. Lakini aitwaje hii yule Ruge ameposti ile maandamano ya siku ya Idi, hiyo hiyo watu waikazania hiyo tarehe. Maanake nimewapostia katika grupu yangu ya WhatsApp hawa jamaa wa CCM hawa ambao tuko nao huku. Unaona wameanza kuhaha kweli. Unaona? Maanake walikuwa wamepanga holiday, unajua? Walikuwa wamepanga kwenda holiday Bongo.
Yeah.
Si unajua watu wanapanga kwenda holiday Bongo ile wafunge Ramadhani mwisho mwisho, kumi la mwisho. Sasa wameanza kuhaha walivyoona tu nimepost ile kwenye group ya WhatsApp.
Mm.
Wamepanic wakasema, sekani hiyo sikukuu karibu sikukuu. Unaona?
Hapo hapo
Sasa hiyo ndio atakana itiliwe pressure.
hapo hapo tunashikilia.
Hiyo ndio itiliwe pressure kabisa sana tena.
Sasa naendelea kuwatia pressure Makabati huko.
Manake
Kwa hiyo baadaye Discord eti.
manake wao wanatuchukulia poa. Discord lazima leo. Wewe leo ndio siku yake, leo na kesho.
Haya Makabati
Amkomba. Lakini Discord unanichunia wewe na One Love. One Love sijamuona.
yuko hapo Duduku, hebu mjibu Makabati wako maana anajiongelesha hapa kama haupo.
Afadhali wewe shakuona. One Love sijakuona Discord wewe. Dudukwe.
Yupo huyo Dudukwe ndo One Love jamani, mumfollow hapo. Dudukwe ni One Love jamani, atafuta followers, ni host huyo, kaamua kubadilisha jina.
Wewe CCM ni mauaji huyu.
Pambano haya.
Shigela ataka kuungwa Discord huyu.
Eh?
Msaidie.
Nani?
Nasema huyu Shigela asitoka sasa hivi anaandika hapo chini, niongeni Discord jamani, jamani niongeni Discord.
Nendeni jamani mkatesti nani yenu, maiki zenu.
Shigela ataka msaada huyu.
Wapo watu huko.
Shigera, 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 naomba mtafute social au nani au maboi.
Maboi huko ndani huko.
Jamani, social nilikuona muda si mrefu hapa. Uko wapi? Kuna Shigera hapa hivi nani, ruka naye huyo, msaidie ajiunge Discord. Shigera muda huu download aka nani download application ya Discord.
Kwamba tuchinje kabisa. Mbali. Hifadhi ni kesho, sio leo. Aisee, mili ni mizito sana. Hii
Zeus, Zeus tunaomba ufunge nani mic yako.
au
Funga mic yako Zeus.
Mruhusu aongee, mruhusu aongee.
Zeus funga mic yako. Zeus, Zeus karibu ongee. Zeus karibu ongee.
Joshua naitwa hapa wote malala. Mnaitwa wote.
Watu ambao wanapanda huko juu wakiwa hawajajiandaa kuongea ni bora kuwashusha mapema sana.
Tutaptapu.
Jamani, kila mtu ataptap basi.
Okay.
Naona live yetu imeganda, live imeganda hapa. Tutashusha muda si mrefu hapa. Tutashushwa muda si mrefu. Kila mtu ataptap, kila mtu ataptap.
Tap stori za Discord au tushushe.
Tutaptap basi.
Maana tulishushwa juzi kwa ajili ya kutokutaptapu tukapotezwa ndani.
Haris, Haris karibu.
Sasa tusipofanya hivyo basi nitaishusha pia. Halis, Halis, karibu.
Haris, Haris karibu ongee.
Tutaptapu jamani, live inaganda eh? Tutaptapu live inaganda, unajua siwezi kufanya chochote. Nani anataka kuongea?
Mnanisikia vizuri?
Tunakusikia ila
Guys, mnanipata?
tunakusikia kaka. Kama upo kwenye usafiri basi unaweza kamute tu mic uendelee kwanza mpaka utakapo stop. Tunakusikia lakini nadhani kidogo na mwingiliano na pikipiki. Zams, karibu dada yake. Jamani tutaptapu basi na kushare eh? Au mmechoka? Niambieni kama mmechoka tushushe live. Kama vidole vimechoka kutaptapu tushushe live. So jamani, leo ni Ijumaa Kuu, tuna kama bango linavyojieleza hapo, Waislamu na mashehe na wachungaji watakuwa ndani ya Discord leo. Kama umeshajiunga, nenda katesti nani yako maiki yako ndani kama inafanya kazi. Okay, saa 4 kamili ya East Africa bunge litaanza rasmi. Kwa wewe kama umejiunga, nenda katesti ndani. Kama utatoka ama utabaki hapo hapo, baki hapo hapo, watu wanaendelea. Na pia kuna nondo huko, utaweza kafungua maiki, unaweza kajaribu kupanda kama hujawahi kupanda, ukasalimia pale juu, uongee kidogo hivyo, ili mradi tu ujisikie huko ndani. Karibuni sana. Haya, wachangiaji, kaka CCM nadhani unaweza kaendelea kidogo.
Na asante Mkomba. Ya, na mimi niwakumbusheni tu kwamba leo Discord kinawaka, yani kinawaka na kinawashwa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ndio wanakiwasha leo Discord. Yani leo kule Discord kutakuwa kuna nguvu za Mungu leo zinatembea mle ndani. Eh? Leo kutakuwa kuna mixer ya mashehe na mapadre, mnanielewa eh? Mapasta na maostazi. Yaani leo mle ndani wanakiwasha. Leo ni nondo zinapigwa za kikanisa, za kikanisani kanisani, za msikitini msikitini. Kwa hiyo kama haupo Discord, kuna vitu vingi sana leo utavimiss na unaendelea kuvimiss. Yes, of course you can join, you can join. We are invited everybody, everybody in the worldwide. Welcome Umul Hakim. Umul Hakim, karibisho, unakaribishwa, unaweza ukajoin. Ni wewe tu unatakiwa uangalie namna ambavyo unaweza uka download Discord and then fungua na kutumia email, fungua kutumia email alafu then uta join, you can join. Welcome, welcome, welcome. Tunakaribisha watu wote, watu wote Discord, kwa sababu leo kule kuna miujiza inaenda kufanyika kule, kuna miujiza inaenda kutendeka Discord. Nondo zinaenda kupigwa, nondo kali, nondo nzuri sana, nondo za kikanisani kanisani, nondo za kisabato kisabato. Na wakati huo huo tusisahau kwamba kuna mipango inaendelea inafanyika every day kule Discord. Kila siku mipango inafanyika kule, mipango ya kulikomboa taifa, mipango ya kurudi kuandamana, mipango imo mle ndani. Na kule kuna vyumba vya watu tofauti tofauti, kuanzia vyumba vya wanawake, vyumba vya maforeina, Vyumba vya madiaspora vipo, kuna vyumba vya vijana. Jamani, maandamano yanaandaliwa upya, na sasa hivi maandamano ya kipindi hichi yatatikisa ulimwengu, yatatikisa dunia. Maandamano ambayo yanaandaliwa sasa hivi Discord ni maandamano ambayo yanakuja kutikisa ulimwengu mzima. Yaani lazima ulimwengu mzima utasema, utaongea. Tunaandaa maandamano ya Idi, maandamano ya kuandamana siku ya Idi na
الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد.
Pasaka. Okay, kwa wale ambao hamjui kuna namna kuingia Discord, kujoin Discord, mnaona huyu aliyopanda hapo juu sasa hivi social, mfuate, MDM social atakuelekeza social, MDM social hapo sasa hivi atakuelekeza namna ya kujoin Discord. Ukishindwa kujoin peke yako, anaweza akakufungulia hiyo account ya Discord and then ukajoin. Uingie kwenye jukwaa, kwenye mkutano wa Discord. Muda si mrefu tunakuwa na mkutano kule, mkutano wa kichungaji.
من شر إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس في صدور الناس.
Yeah, nafikiri nani Discord tushaanza.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، ما في السماوات وما في الأرض، الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. الله يا الله يا الله الله يا الله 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 يا الله الله يا الله. يا حي يا قيوم أنت حسبي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم أنت حسبي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم أنت حسبي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم أنت حسبي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم أنت حسبي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، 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 وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. سيجعل الله بعد عسر يسرا، سيجعل الله بعد عسر يسرا، سيجعل الله بعد عسر يسرا، بعد عسر يسرا. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. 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 أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه من شر. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Ya Allah, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu mlezi. Ulisema tukikuomba nawe utatujibu, ulisema tukuabudu nawe utatujibu, ulisema tukunyenyekee katika uongozi wetu ili utujibu kwa haraka. Basi mimi napiga magoti na kuomba na kunyenyekea Mola wangu, na kuomba na kwa ajili ya taifa langu, nina mapenzi makubwa kwa ajili ya taifa langu, naipenda nchi yangu. Ya Rabbi, tenda haki ya Mola mlezi, naomba utusaidie. Una nguvu kuliko sisi, una pawa kuliko mwanadamu yoyote wala kiumbe chochote. Wewe na kundi kubwa la malaika ndio jeshi. Wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye kiongozi. Hakuna kiongozi yoyote katika hii dunia isipokuwa ni wewe. Wewe ndiye Jabali, wewe ndiye Kudusi, wewe ndiye Maliki, wewe ndiye unayemiliki kila kitu katika ardhi, mbingu na ardhi. Kila kitu huleta na sababu. Basi mimi najua wewe Mola wangu mlezi umekuleta kitu hiki kisababu. Kila kitu huja na mwanga. Naomba ufanye mwangaza mbele yetu, naomba ututangulie katika hatua zetu. Naomba kila aliyekuwa mbaya, adui, naomba umwonyeshe. Kila anayeziba njia, naomba uifungue. Wewe ndiye mwenye uwezo, hata kuzibwe na majabali, basi wewe utayaondoa. Basi naomba usituwekee vizuizi katika safari yetu hii ya ukombozi. Sisi ni waja wako, naomba tusamehe pale tunapokosea. Hakika sisi ni wapungufu na hatujakamilika. Kila mwanadamu hajakamilika, na wewe umeumba mwanadamu asiyekamilika. Basi kila anayenyanyaswa nadhani ananyanyaswa kwa sura yako, kila anayedhulumiwa ni damu yako. Basi mimi naomba Mola, nyenyekea na kuomba na kuomba, fanye miujiza, hata kama usikufanya kwa ajili yetu, basi fanya kwa wale waliotangulia mbele za haki, basi fanya kwa ajili ya watoto wasiokuwa na hatia, basi fanya kwa ajili ya wazee, basi fanya kwa ajili ya vilema, basi fanya kwa ajili ya wagonjwa. Ewe Mola wangu mlezi, na kuomba na kuomba kuomba ya Allah, kuomba Mola wangu, tupe ushindi, tupe ushindi utakaokamilika. Ewe Mwenyezi Mungu, na faraja, tupe amani, tupe upendo sisi wote kwa jina ya Rabbi, tujaze, tuondoshe kiza katika mioyo yetu. Ya Rabbi, kama kuna kiza chochote ambacho kimetutawala katika mioyo yetu, kiyayushe kile kiza na uweke mwangaza. Ya Rabbi, weka mwangaza na uweke nguvu, uweke power. Ewe Mola, tunakuomba ya Rabbi, tunavunja kila kitu cha kiza, tunavunja nguvu zako za giza kupitia nguvu zako. Nina imani nguvu zako hakuna atakayeshindana na wewe, hakuna shetani, hakuna majini, hakuna mwanadamu atakayeshindana na wewe. Wewe una nguvu kuliko mwanadamu yeyote. Wewe ndiye kiongozi wetu. Ewe Mola, tunakuomba tusaidie, tusaidie, tusaidie. Sisi tunapambana, basi naomba na utusaidie, tutangulie katika safari yetu hii ya ushindi. Tuna imani na tuna upendo na wewe, basi nakuomba utukumbuke. Ya Allahumma amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwingine anaweza kaomba. Asante.
Amen. Asante sana. Kwa anaweza akapanda kwa upande wa Wakristo naye aweze kupiga dua. Kwa upande wa Wakristo, karibu.
Social anaweza akatoka huku pia. Social anaweza akatoka huku pia.
Yes, anaweza akatoka huko, hamna shida.
Haya, ambaye yuko tayari anaweza akaunganishwa kwa ajili ya maombi. Mkristo anaweza akapanda, ama kama hapa juu anayeweza kuomba atusaidie.
Zaburi.
Bado hawajajitokeza.
Social naunganisha.
Kuna nani kule ushaingia Discord kule?
Ya, nimeingia, ngoja nipande juu.
Eh, nimepanda bahati mbaya wapendwa, hata sikuomba. Samanini.
Hamna shida, kuwa na amani.
Ambaye anataka kuomba kwa upande wa Discord. Nchi imeoza, karibu.
Samahani kwanza, nilikuwa nataka niunganishe sasa, niunganishe kule sasa, nitaka maelekezo kidogo ili nijue naunganisha vipi na kule TikTok wapate maombi ya huko, hizi sala za huko.
Kama upo juu ukishafungua tu mic kule watakuwa wanasikia.
Ah, okay. Kwa hiyo kule wanasikia vizuri.
Wapendwa, basi muwe shapu kutaptap kwa sababu Discord watu hawata, ila huku ni lazima mtu utaptap ili uweze kujua kinachoendelea.
Nani comment chini utaona wanakusikia.
Ah, okay.
Yeah.
Amkomba huko kama Amkomba kama natusikia huko, kama mnatusikia huko tunaomba utoe jibu eh.
Mkono Discord tunawasikia, Discord tunawasikia.
Huku pia tunakusikia CCM. Uko upande gani sasa? Uko huko huku? Mnatusikia jamani? Hello, mnatusikia?
Upande wa Discord anayetaka kuomba kwa
CCM umepotea, tafadhali, sauti imepotea.
Jamani, okay, ngoja nishikie simu zote alafu ndio nitanani tu.
Okay.
Nimeshindwa kuunganisha direct. Amkomba, unaweza ukapandisha mtu wa kuomba kupiga maombi upande wa Kristo au hamna jamani, hamna pastor ndani kweli?
Hapa wote hamna anayeweza kuomba jamani, ombeni request. Maombi ya Kiislamu yametoka Discord, sasa hivi TikTok, upandeni muombe. Kwa wote hapa wapagani
Okay.
eh?
Ngojeni jamani,
Hebu niangalie Source Nation, wewe mpagani?
ngojeni nilisogeze,
Blaza K.
ngojeni nilisogeze. Naomba kuomba.
Unaomba kaka CCM eh? CCM ni wauaji. Anaweza karudi mara moja social, maana hatukusikii bado hujaunganisha vizuri CCM.
Ila ni unasikika, kuna kama mawimbi mawimbi inakuwa ni
Kuna mawimbi kidogo ya.
Sasa ulikuwa umepanda kwa ajili ya kuomba, sio?
Jamani, wakiwa wanarekebisha mitambo, tafadhalini basi mtap tap sasa. Mtap tap na kushare ili watu waweze kupata haya yanayoendelea kuanzia sasa.
Okay, naomba tuombe jamani, naomba tuombe japo kidogo sio mzoefu, lakini si maombi, hata maombi ya kuomba tu yaweza yakatushindwa jamani, hata kama mtu unakuwa ndo uende kanisani au msikitini, ila dua kidogo au maombi kidogo haiwezi kutushinda. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kote nasikika TikTok na Discord, ningepata taarifa kidogo ili niendelee. Tuendeleeni
Huku tunakusikia juu kwa upande wa Discord.
kama nasikika vizuri. Discord nasikika vizuri?
Ya, nasikika. Karibu.
Asanteni jamani, naombeni tu popote ulipo, kama unaweza kufumba macho unaweza ukafumba macho, na kama unaweza kuomba hata kimoyomoyo itakuwa vizuri sana. Haya jamani, asante Mungu Baba uliye juu mbinguni, e Mungu wa miungu, Mungu wa viumbe vyote vilivyo hai na visivyo hai, Mungu wa mbingu, tunakushukuru sana katika siku hii ya leo ambayo Baba uliotupa uzima na uhai mpaka sasa tunaendelea kuwa wazima, tunaendelea kupumua, na sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa matako yako na kwa uwezo wako Mungu Baba. E Mungu, angalia hawa viumbe wako, hawa waja wako ambao wanaokusikiliza sasa hivi. Mungu Baba, sisi sote tunakutegemea wewe. Wewe ndio mwamuzi wa maisha yetu, wewe ndio mwamuzi wa kila kitu. Baba, wote tulioko hapa wote ni wazima, na kama kuna mtu ambaye sio mzima wa kiafya, tunaomba umwekee mkono wako utukufu, akaweze kumponya Baba, akaweze kuwa na hali nzuri ya kiafya, akaendelee na shughuli zingine ambazo zinapaswa Baba. Mungu Baba, onyesha utukufu wako, onyesha nguvu yako katika siku hii ya leo. Asante Baba kwa hata kwa wale wagonjwa ambao wako kwenye mahospitali mbalimbali na walioko kwenye majumba yao pia, naomba ukawekee mikono yako, kawaponye Baba, kawaangazie na nuru yako ya utukufu katika siku hii ya leo, kawape afya njema, nao pia waweze kutabasamu Baba. Asante Baba, angalia hata katika hizi shughuli zetu tunazozifanya, kaweze kuwa pamoja nasi Baba. Angalia tuna maadui wengi wasiopenda hicho tunachokifanya, wanaotuwinda Baba ili kuzichukua roho zetu. Kwa kuwa Baba wewe ndo mtukufu, wewe ndo unaamua yote, uko pamoja nasi, ndio maana unaendelea kutulinda na kutupa uhai na afya njema mpaka siku hii ya leo. Asante Baba, hata katika hivi vitu tunavyovipambania, tunavyovifanya, tunaomba Baba utupe uzima, utupe nguvu na utukufu ili tukaweze kufanikisha malengo yetu. Baba, tunawindwa kwa kila kona, tunawindwa kila sehemu na hawa waovu mashetani kwa ajili ya kukwamisha hizi shughuli zetu na harakati zetu. Lakini Baba, kwa utukufu wako na nguvu zako Mwenyezi Mungu, utaweza kutufanikisha hili jambo letu. Baba, Yesu, asante Mungu Baba, kwaweza kutupa nguvu na utukufu, tufanikishe kwa kila jambo Baba lililo jema tunalojaribu kulifanya. Tunashukuru hata kwa uhai wako, kwa kidogo chako na kwa nuru yako unayotuangazia mpaka leo tupo hai kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya upendo wako. Mpaka leo tu wazima kwa ajili ya utukufu wako Baba. Maadui zetu ni wengi wasiopenda mema, wasiotutakia mema, lakini kwa kuwa ni wewe ni mpenda haki na mpenda amani pia, Unaendelea kutupa utukufu wewe wako, unaendelea kutuangazia utukufu wako na kuiangazia iliyo mema. Baba, tunaipambania haki ya hili taifa. Angalia hata ndugu zetu wanaouliwa, waliouliwa na wanaendelea kuuliwa bila hatia. Baba, kaweza kuwa pamoja nao, roho zao tunaziweka mikononi mwako. Mungu wetu, kaweza kuziweka kuzipumzisha roho zao mahali pema peponi, sehemu yenye furaha na utukufu. Asante Mungu Baba kwa haya machache, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mungu wa miungu ulio juu mbinguni, asante kwa haya machache, amen.
Amen, amen. Tunakushukuru sana, ubarikiwe kwa maombi mazuri. Upande wa Discord tunasikika kweli?
Ya, mlikuwa mnasikika vizuri sana, tunashukuru kwa maombi mazuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, shukrani.
Ya, naombeni nafasi moja moja tena ya mwingine ambaye anataka kuomba kwa upande wa Waislamu, alafu atakuja upande wa Wakristo, then tuingie kwenye mada.
Babu, unaweza kapanda tena, we si Muislamu? Nimeona babu ulipanda, sijui umeshuka tena. Jamani, kwa upande wa Waislamu kama mtu unaweza ukatuma request kwa ajili ya dua. Upande wa Waislamu tuko muda wa kwa ajili ya dua jamani, nafasi kwa ajili
Ngoja mi niombe kwa upande wa Waislamu.
au mashallah. Karibu.
Naweza nikaanza eti?
Watu wameuawa, watu wamefanya nini, na unajua kabisa hakuna dini inakubali mtu kuuliwa. Hakuna dini. Mwenyezi Mungu anasema hata mwizi yenyewe akiiba akatwe kiganja cha mkono. Wanaosoma dini ya Kiislamu wanajua unakatwa kiganja jambo. Mwenyezi Mungu hakuna, Mwenyezi Mungu hajatoa kibali cha mtu kumtoa roho ya mtu. Hakuna kitabu chochote. Hakuna eti kwamba we atakayefanya kosa fulani anapaswa kuuawa. Hakuna dini yoyote iliyosema kitu cha namna hiyo. Mwizi mwenyewe anaambiwa akatwe kiganja chake cha mkono wa kulia, akiiba tena wa kushoto anakatwa vyote viwili. Hakuna mtu, hakuna, Mwenyezi Mungu hajatoa kibali cha binadamu mwenzake kumtoa roho binadamu mwenzie. Kwa msitupotoshe. Please, msitupotoshe kabisa viongozi wa dini. Tunaombeni mseme ukweli, hata kama ni mchungu, hata kama unauma. Semeni ukweli na sisi waumini tusimame kwenye ukweli. Simameni kwenye ukweli na haki. Ukweli na haki. Viongozi kama kakaangu alivyosema hapo CCM kwamba viongozi wa dini wote mngekuwa mmesimama katika haki na ukweli, mkasimama mkasema kwamba jamani, yaliyotendeka sio vizuri. Haijalishi umjui muuaji, unamjua nini, lakini umeona ili lililotendeka ni uovu. Ni uovu mtupu. Kwa nini ufiche fiche useme oh, lindeni amani, sijui fanyeni hivi fanyeni? Kwa nini ufiche na hali ya kuwa unajua ni ukweli? Na msipotoshane kwamba oh, ukaanza kuhubiria waumini wako kwamba kuambia eti msichanganye siasa na dini, siasa na dini, wakati haijalishi huo uovu ni wa siasa, haijalishi huo uovu ni wa nini, unapaswa ukemee uovu wa aina yoyote. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawaombeni jamani, sisi ni waumini wenu, tunakujaga makanisani, tunakujaga msikitini, kwa hiyo tunaombeni mtuhubirie ukweli na haki, mtuhubirie ukweli na haki. Asanteni sana, yangu mimi hayo.
Ukiangalia
Na upande wa TikTok naomba kama kuna mwingine huko amalizie, tuje huko Discord.
Asante, naweza nikaongea?
Karibu.
Nataka kuongea wawili, kwa hiyo tupe nafasi nyingine. Mtanzania ongea.
Aliposema kwamba kuchanganya dini na siasa, mimi niambie ukweli, unajua watu wengi hawasomi.
Ukisoma hata vitabu vya dini, kwa mfano mimi nitaongelea Biblia. Kama mtu anasoma Ezekia 30 anasema mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi. Mtu akiwa mlinzi, unapokuwa kiongozi wa dini unakuwa ni mlinzi. Sasa ikitokea una chance ya kushauri na huwezi kushauri ukweli, hamna kitu unafanya ambacho ni haki ya Mungu hapo, na huwezi kufika mwisho mzuri. Na kikubwa ni kwamba tunahitaji kujua tu kwamba Mungu mwenyewe ni serikali. Kwa mtu anaposema kwamba anachanganya siasa na dini, sijajua kwa namna yao wao huwa wanawaza nini, kwa sababu kama wewe ni kiongozi wa dini, kwa mfano kwa upande wa Kristo, ukisoma Mwanzo 9:6 unasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwaga na mwanadamu, maana kwa mfano wake alimfanya Mungu, alimfanya mwanadamu. So wale wote ambao wanakufa, wanauawa, wanatekwa, wanafanyiwa chochote kile, kifo chao kwenye nchi kinatengeneza laana kwenye nchi. Kama mtu ni kiongozi wa dini Mkristo, anajua kwamba kuna kipindi ambacho Israeli walikuwa na njaa sana, kwa sababu Sauli aliwaua Wagibeoni. Daudi alikuwa anatawala, sio Sauli. Sasa mtu anapokuambia usichanganye dini na siasa, sijajua huwa wanakuwa wanafikiria nini, kwa sababu nature ya utawala wa Mungu kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho wote unaongelea siasa, the ruling and everything inafanyika. Kwao ni lazima viongozi wa dini popote pale wanapokaa wawe real. Unapoona watu wanafia imani zao, wanakuwa ni viongozi kweli. Watu walikuwa wanauawa, kina Paulo wameuawa kwa sababu walikuwa wanaifia kweli. Unapokuwa kiongozi, wakina Isaya manabii walikuwa wanafungwa kwa sababu walikuwa wanasema kweli. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa dini ukakamatwa ukafungwa, sio kwamba wewe utakuwa wa kwanza. Kina Yeremia wote walikamatwa, walifungwa. Sasa viongozi haya tulionao siku hizi, I don't know, ila kiukweli ni kwamba mimi niwaambie kwa upande wangu mimi, kwa namna ambavyo namjua Mungu na namna ambavyo naelewa, kama kitu ni cha ovyo na wewe ni kiongozi, una nafasi ya kuambia watu ukweli, waambie watu ukweli, kwa sababu hicho ndicho ambacho unakifia. Fikiria watu kama kina Yeremia ambao Mungu amesema kabisa, yani nilikuwa, alafu anakamatwa anafungwa na bado amsaliti Mungu wake. Watu waliotupwa kwenye tanuru la moto kwamba wao hawawezi kusaliti ukweli wa Mungu wao. Kwa unapokuwa ni kiongozi wa dini unasimama alafu unaanza kuongea vitu ambavyo ni unafiki kutetea tumbo lako, basi wewe hufai kuwa kiongozi wa dini, haufai kuwahubiria watu kweli, kwa sababu Mungu anasema mimi ni Mungu wa haki na kweli. Sasa kama hamna haki na kweli, wewe unakuwaje kiongozi wa dini? Yaani unafanya dini gani yani wakati wewe huna lolote ambalo unalifanya jema? Anyway, nisimalize muda mrefu, nilikuwa naichangia point ya yule dada pale ili mwenzangu naye pia aongee. Nashukuru.
Asante sana kwa upande wa Discord, wa TikTok
Ya, nataka kuongea.
mmetoa mno, tunashukuru. Yes, kwa upande wa Discord kama yupo ambaye yupo tayari kuongea, NTG nimeona umepanda, karibu. Ausikike NTG au umemaliza?
Nilikuwa nasema tunaweza kuweka kusema.